Korinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Hauwezi ukakamilishwa kama hakuna udhaifu. Na ili uitwe mwanadamu ni lazima uwe na udhaifu. Mwambie jirani yako, ili uitwe mwanadamu lazima uwe na udhaifu. Mungu hanaga 50-50 sharing. Mungu, yani kwenye biashara watu wana share, wanasema mimi share zangu ziko ngapi? 50. Na mwingine pia share zake ziko 50. Ninaambiaga unatafutaga divorce. Divorce ya watu ambao hawana hela, yani hawaja invest. Ni rahisi kutoka. I teach you about life. Mbinguni utaenda, lakini unatakiwa uende mbinguni ukiwa uko vizuri. Mwambie jirani yako, unatakiwa uende mbinguni ukiwa uko vizuri. Yaani divorce za ndoa za namna hiyo waga zinaishaga haraka kwa sababu they don't have anything. They don't have anything. They don't have anything. Lakini ndoa ambayo kesi yake inaenda muda mrefu afu mtu anakataa kusign ni kwa sababu kuna vitu viwili I want to teach you today. Ili either mwanandoa mmoja hataki family properties zitawanyike, mali za familia zitawanyike, au kuna mwanandoa mmoja pamoja na vurugu hizo nazo, ila ameona umuhimu wa mwenzake. Kwa hiyo kama ameona umuhimu wa mwenzake, anaamini kabisa anayeweza kuniondolea udhaifu nilionao ni mwenzi wangu. Kwa hiyo sina haja ya kusign nini? Contract. Kwa hiyo ni bora tu separate for a while. Kuna siku tutarudiana. What I'm trying to say is this. Kuachana kwa watu ambao hakuna kitu ambacho ni tangible, hakuna kitu ambacho kinashikika. Yaani hata wewe mwenyewe hapo ulipo una BFF wako, una rafiki yako, yaani na madhaifu alionayo, lakini kuna eneo ana neema. Kwa hiyo hata akikukwaza unasema I cannot let her go. Ni kweli ana mdomo kama kasuku, lakini I cannot let her, I cannot let her. Lakini angalia mahusiano ambayo hayana kitu chochote ambacho ni tangible, hakuna kitu ambacho kinawashikanisha watu wawili, ni rahisi kuvunjika. Na hili paweze kuwepo kitu ambacho kinawashikanisha watu wawili, ni lazima pawepo na udhaifu. Ni lazima pawepo na udhaifu. Biashara ipo. Kwa nini unafungua biashara? Unafungua biashara kwa sababu kuna mtu ana udhaifu. Udhaifu ni uhitaji. Ana uhitaji wa hiyo product, anahitaji hiyo bidhaa. Kwa hiyo ili uweze kwenda kuondoa huo udhaifu, anahitajika mtu mmoja ambaye ana ukarimu, ana heshima, ana kitendo cha kuinuka na kwenda kuanzisha biashara, na ana huruma. Ndio maana wanaoweza kukaa na biashara kwa muda mrefu ni lazima mtu aiheshimu biashara yake. Ni lazima awe na huruma na kile anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuniambia unataka uingie kwenye Kingdom business ya Mungu, uwe mtumishi halafu hauna huruma. Sasa uwe mtumishi hauna huruma, how can you download the revelation? And Praise the Lord. Kwa hiyo leo unaenda kazini kwa sababu, let me tell you something today. Unaenda kazini hata kama unapika chai kwenye hiyo office, ni kwa sababu that is your grace. Mwingine atasema si chai tu, naweka maji na majani. Kamwambia yeye akafanye, kwa sababu kazi ya neema katika udhaifu wa mtu ni iko kitu kufanyika kwa consistency. Unataka kujua huyu mtu ana neema ya kupika kitu, angalia consistency. Consistency ni mwendelezo wa kile ambacho anakifanya. Me personal, I can teach you even for 5 hours because that is my grace. And I'm telling you, sisikia na visigino vikiuma because that is my grace. Lakini you can't tell me nikae na laptop nikuandikie muktasari wa kikao. Why? That is not my grace. Kwa hiyo kwa udhaifu nilionao, I need someone mwenye hiyo neema ili aje aweze kufanya covering up. Kwa lugha nyingine, neema ina tabia ya kuonesha umuhimu wa kile alicho nacho mwingine ambacho mwingine ana. I'm still building the foundation of today. Mwe jirani yako, do you have grace? Una neema? Una neema? I have a little baby at home. Kwa wakati mwingine nikishuka from prayer room, nikishuka chini naenda na ujasiri na confidence kwamba let me go and help my wife. Waga ninasifika kumdondosha mtoto chini. Kwa sababu naona kama nimembeba hivi au kajisahau kwamba kumbe nimebeba mtoto. Kumbe na meditate kitu kingine kabisa. Nikasema, this is a grace. Why? Mimi siwezi nikakaa na mtoto 2 hours. That's why we find us, we men, we prefer mtoto akishakuwa mkubwa mkubwa uweze kuhang naye out. Why? Because that's not our grace. Let me tell you something. Ikiwa kuna watu wana supernatural grace kubwa duniani, wanawake. In that the Bible. Biblia haijawahi kusema apataye mume amepata kitu. Biblia ipi hiyo? Eh? That's why mtu anakuambia, church is for women. Why? Because kwenye kanisa lolote ile unakutana na wanawake wengi. Because that the grace they have. Hiyo ndio neema wanawake walionayo, na siku zote aliye na neema ndio the devil anatafuta, adui anatafuta kila siku kumuonesha ya kwamba yeye aqualify, hana kigezo. Siku zote ukijua unafika mahali, when you count about things, unapohesabu vitu alafu unajiona kabisa, yani unajiona kabisa hauna vigezo, tunasema huyu mtu ana neema, hana nini? Kigezo. But the work of the devil, kazi ya shetani ni kuhakikisha ya kwamba anakutengenezea hali ya kujicondemn, hali ya kujilaumu. Many Christians, many women, wanawake wengi, they are good kwenye kujilaumu. Wewe umeolewa na huyo mtu, ameolewa labda ana miaka 30. Hujui makuzi yake katika miaka mingapi? 30. Kumbe yeye kukaa na gubu ni tabia ya baba yake. Kuna yeye akaadapt tabia ya kukaa na nini? Sasa akiamka na gubu, yeye hateseki kwa sababu that's the character. Hiyo nini? Unaanza unajiongeza baby, hey, kule kwenye vikoba fulani anadaiwa. Yeye mwenzako ameamka siku hiyo Yuko offline, network haisomi. Sasa unasema hao maombi niloanza haya yamegoma, yameinua vita. Kumbe wakati mwingine sio maombi kuinua vita, character ya ulionayo ya mwenzako. That's why Mungu akaamua apigishe shoti ili muweze kukaa pamoja, ili wewe uweze kucovering up, ili wewe uweze kucover ule udhaifu alionao mwenzako. Na siku zote udhaifu hauondolewi kwa kujilaumu. Muulize jirani yako, mara ngapi unajilaumu? Let me tell you something. Hata kwenye malezi tuliotoka kifamilia, sio ni mbali. Nyinyi ndio mchungaji ambaye kucheka kwake ana neema hiyo, yani the character, tabia yake anacheka. Sawa eh? Mimi niko pale juu, naona wanacheza na mume wake hapo, step wanazienda. Wana neema hiyo, mimi kucheza sijui, I don't have that grace. Sawa, wanagonga wanafurahia, si ndio eh? Alafu unatoka unaenda kwenye kanisa ambalo mama mchungaji nafikiri amesoma kozi ya soja. Sawa eh? Yeye naye ndo grace yake hiyo, kwamba yeye hana tabasamu ila ana nguvu kwenye maeneo. Do you get my point? Sasa pata picha sasa. Tuweke mfano wa kawaida tu. I'm still trying to put my foundation today. Bwana Yesu asifiwe. Hii mifano ya pea pea ndo watu mnaipenda, waga msahau. Wewe kodi umezaliwa. Okay, me I have this character as a father. I have to, napenda ku hug my boys. Alafu namwambia you are so genius. Sawa eh? Namwambia you are so, simwambia you are so handsome. Uende somewhere uleti hela. Sawa eh? Namwambiaga you are so genius. I'm so proud of you. As you just mwambie as your father. No, mimi sio kama, I'm the father. Namwambia mi baba yako, I'm so proud of you. You'll make it. Utafanikiwa every day. Namwambia nasikia heri na baraka kuitwa your father. Sawa eh? Sasa that is a character nayoitengeneza ndani ya mioyo yao. Sawa? Na nimeweka hiyo consistency. Sawa, mwendelezo yani. Nikiwa niko around. Kwa mimi na watoto wangu, mimi sio baba wa kukaa nao the whole day, siku nzima. Ni very rare hata wao watastuka what happened today. Sawa eh? Lakini waga nakaa nao yani. Nakaa nao. I'm very friendly father. Sawa eh? Lakini bond nilionayo utafikiri ninashinda nao kila siku. Yaani wako lazima nikimbilie mimi mwache mama yao. Sawa? I want to try to nataka kufundisha kitu. Alafu sasa wewe sasa ni binti, kwenu baba yako alikuwa yuko so sweet. Ndio neema nani hiyo? Ya baba, sio? Yaani akijua birthday yako kesho binti yake. Yaani anahakikisha ashaweka arrangement zote za parcel au ashakuandikia message amekutumia kwamba a birthday my daughter. Sasa unaolewa na mtu ambaye kwao neema ya utaratibu huo, yani unasubiria, yani after na ulivyo sasa, na wewe ambapo sasa hauna grace ya uvumilivu, asubuhi dry kimya, mchana kimya, jioni yani mwamba anapiga tatu kafu, anapiga desi asubuhi, alafu huku sasa una watu wamekuzunguka wanakuambia a birthday, congratulations indeed. Inabidi ujiongeleshe, kwani hujui birthday yangu? I'm telling you, ukimkondem huyu, ukimlaumu huyu, unamuonea, kwa sababu that is a weakness. Unatakiwa ufanye kitu gani? Biblia inatuambiaje? Unatakiwa ufurahie udhaifu wake, kwa sababu katika huo udhaifu wake kuna kukamilishwa. Kwa hiyo wewe kwa neema yako sasa, listen to me, kwa neema yako sasa ndio unatakiwa umbadilishe, kwa sababu kazi ya neema, mbona unafanya kichwa? Kazi ya neema ni kubadilisha kile ambacho kina udhaifu kwa kuondolewa huo udhaifu.
Discuss with your neighbor. Nature ya dunia ikoje? The first law of life. You need to love yourself. Unajua aliye design kioo, ali design when you look at yourself, kujiangalia kwenye kioo, ujione kwamba you deserve. Hivi kufikiriaga hawa watu wa decoration waliotengeneza kioo kwamba ukiamka asubuhi unapopiga mswaki unajiangalia kwenye kioo, walimaanisha nini? You cannot define how powerful you are until you love yourself. Hauwezi kujua una nguvu kwa kiwango gani mpaka ujipende. Udhaifu unapokuwepo unahitaji neema, kwa sababu katika huo udhaifu ulionao, katika huo udhaifu ulionao, ukiona mtu akuvumilii katika udhaifu ulionao, jua kabisa neema alionayo huyo mtu haijawa designed, haijatengenezwa ili aweze kukuvumilia wewe na udhaifu ulionao. Let me teach you something today. Kuna watu Mungu ataruhusu kukutana nao kwenye maisha ili uweze kujithamini kwa kuona ya kwamba you can change a life of a person. Mwambie jirani yako nilichosema. Si kuna watu umewashikilia kwenye moyo wako? Sasa nimekuja kukufundisha leo. Sawa, yani kuna mtu nakuhakikishia hata kulipa deni lako hata iweje. Sawa, eh? Lakini Mungu alimleta kwako mkopeshe ili timie lile neno la neema ya kwamba tutakopesha hatuta. Do you read the Bible? Unasoma Biblia? Eh? Scars in my life. Majeraha makubwa niliyoyapata kwenye maisha yangu ni katika utumishi. Ni katika utumishi. Yaani majeraha makubwa niliyoyapata kwenye maisha yangu ni katika utumishi. Lakini Biblia inasemaje? Mwenye neema ya kuvumilia mpaka mwisho ndio atakayefanyaje? Kwa hiyo nikitoka kwenye maumivu haya ninaombaga tu grace ya kusurvive. That's why is ya kusurvive. Ayubu alimwambia mke wake, hatutamshukuru Mungu tu kwa mema, bali hata kwa mabaya. Hata kwa mabaya. Pastor, huu ni mwezi wa 7. Ni wangapi washirika wamekuja kuambia mchungaji, hii ni sadaka yangu, ninamshukuru Mungu kwa mabaya yote ninayopitia? Wangapi? Eh?
Hakuna.
Kwa nini? Let me tell you something. Katika baya lolote lina neema ya kukutengeneza ukawa imara zaidi. Kwa sababu kila unapohesabu wema wa Mungu, kila Mungu anapokupa a certain miracle, anapokupa muujiza fulani, unakaa tena kwenye matarajio ya kusubiria muujiza mwingine, lakini unatakiwa uelewe ya kwamba Mungu ana kitu kinachoitwa supernatural results, matokeo ya asili ya nguvu zake ambayo atayashusha kwako, ila kuna saa waga anayasimamisha. Israel, ukisoma sura ya 5 kitabu cha Yoshua, wanatoka kuvuka kwenye mto Jordan, Na kiongozi ambaye anawavusha anaitwa Joshua. Yoshua kabla hajaitwa Yoshua aliitwa Hosea. Alipokuwa na jina la Hosea alikuwa haja qualify, alikuwa bado hajawa na kigezo cha kuweza kuwavusha Israel. Kigezo cha Hosea ili awavushe Israel, ilibidi jina lake libadilike. Jina lina neema. Neema ya jina la Hosea lisingeweza kuwavusha. Moses hayupo, Musa hayupo. Lakini kabla Musa hajaondoka, Musa alikabidhiwa Joshua. Na huyu Joshua ukimsoma aliitwa Hosea. Ili akae kwenye kazi ilibidi jina libadilike. Kwa hiyo jina lilipobadilika, anawavusha Israel. Anawaambia makuhani, tangulieni mbele nasi tutafuata. Kwa hiyo anavuka Jordan. Baada ya kuvuka Jordan, huo ulikuwa ni muujiza ambao hauelezeki. Ni muujiza ambao hauelezeki. Lakini pamoja wamevushwa Jordan, lakini bado hawajakamilika. Bado hawajakamilika. Pamoja wamevuka Jordan, bado hawajakamilika. I'm telling you, some of you mnaenda kukamilishwa kwenye biashara. Utaanza kushangaa, unaanza kwenda Uturuki, unaenda Thailand, Bangkok, wherever, lakini I'm telling you, bado. Bado. I'm telling you, some of you mtashangaa after this unapata position mbalimbali, unapata fursa mbalimbali, but yet bado hujakamilishwa. Tusome Yoshua 5 sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Ikawa wafalme wa Amori waliokaa ng'ambo ya Yordan pande za magharibi, na wafalme wote wa Kanaani waliokuwa karibu na bahari, waliposikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya Yordan mbele ya wana wa Israeli, hata tulipokwisha kuvuka, basi mioyo yao iliyeyuka, wala haikuwamo roho ya nguvu ndani yao tena kwa ajili ya wana wa Israeli. Wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, haya, jifanyie visu vya mawe ya gumegume, watairi tena wana wa Israeli mara ya pili. Basi Yoshua akajifanyia visu vya mawe ya gumegume, akawatairi wana wa Israeli huko Gibea Hararoth. Na sababu ya Yoshua kutahiri ni hii: watu wote waliotoka Misri waliokuwa waume, hao watu waume wote waendao vitani, walikufa katika bara njiani, baada ya wao kutoka Misri. Kwa kuwa watu wote waliotoka walikuwa wamekwisha kutahiriwa, lakini watu wote waliozaliwa katika bara njiani walipokwisha kutoka Misri, hao hawakutahiriwa. Kwa kuwa wana wa Israeli walitembea muda wa miaka 40 barani, hata hilo taifa zima, yaani watu waume waendao vitani waliotoka Misri, walipokuwa wameangamia, kwa sababu hawakuisikiza sauti ya Bwana. Nao ndio Bwana aliowaapia ya kwamba hata waacha waione hiyo nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zao kwamba atatupa sisi, nchi ijayo maziwa na asali. Na watoto wao aliowainua badala yao ndio hao aliowatahiri Yoshua, kwa kuwa wao walikuwa hawakutahiriwa, kwa maana walikuwa hawakutahiriwa njiani. Ilikuwa walipokwisha kutahiriwa taifa zima, wakakaa kila mtu mahali pake malagoni hata walipopoa. Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgal hata hivi leo. Basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgal, nao wakala sikukuu ya Pasaka siku ya 14 ya mwezi jioni, katika nchi tambarare za Yeriko. Na wakala katika mazao ya nchi siku hiyo ya pili ya kuiandama siku Hiyo sikukuu ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu na bisi siku hiyo hiyo. Ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi. Na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanaani mwaka huo. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa wadui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa ili nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu ananiambia nini mimi mtumishi wake?
Sawa. Yoshua jina lake lilibadilika. Alikuwa anaitwa Hoshea, akaitwa nani? Yoshua. Yoshua advantage aliyokuwa nayo, Mungu alimwandaa kwa ajili ya kazi zifuatazo: kwa ajili ya neema iliyoko ndani yake iweze kutoka. Cha pili, kwa ajili ya Israel na kwa ajili ya ardhi. Yoshua baada ya kuvuka, Biblia inasema kuna mahali walikanyaga hapo, sura ya kwanza, watu walikuwa wakiwaangalia Israel, watu walikuwa wanayeyuka. Do you understand kwamba umevuka kwenye kitu alafu naenda ofisini, wafanyakazi wenzako wakikuangalia wanakuogopa? Maana yake kama waliyeyuka walipokuwa wanawaangalia Israel, maana yake Israel walipovuka mto Jordan kuna utisho wa Mungu ambao uliongezeka kwao. Ni kanuni ya Mungu, kila akikuvusha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, lazima utisho wake uongezeke kwako. That is God principle. Ni kanuni ya Mungu. Ndio maana ishara ya Mungu kukuvusha, listen to me, kuna mambo Mungu tuvusha nayo hayaonekaniki nje, lakini watu wakikuangalia wanasema huyu si wa kawaida. Lakini kwa kuwa wewe ndani yako umekaa kwenye eneo hilo kwa muda mrefu, unaishia kujilaumu na kusema until when, mpaka lini Mungu atafanya kwangu? Wakiwaangalia Israel, wakiwatazama watu wa kwenye ule mji, hawakuwaweza kuwasogelea Israel kwa sababu waliyeyuka mbele ya Israel. It is my prayer in the mighty name of Jesus Christ. After today, wakikuangalia watayeyuka. Wakikuangalia watayeyuka. It is my prayer in the mighty name of Jesus Christ. Mungu anatukamilisha. Unaporudi wakikuangalia watayeyuka. Kwa nini watayeyuka? Wataangalia bahari, wataangalia Jordan River, wataangalia mto Jordan, mahali Mungu alipokuvusha. I'm telling you, kwenye vikao walikuwa wakusikilizi, lakini after today ukifungua tu kinywa wanayeyuka. Walikuwa hawaji kwenye biashara yako. Kama biashara yako haina jina, usikope kodi ya serikali, weka andikishe kule serikalini, manispaa wapi, weka bango kubwa wako, weka bango kubwa, njoo kwa mchungaji wako, mwambie mchungaji, nina hii biashara imeenda bila kutambulika kwa muda mrefu, nilikuwa nakwepa kodi. Sasa kwa nini ukwepe kodi ya serikali? Mchungaji, na vibali vyote vya halmashauri kila mahali, na hili ndio jina, mchungaji nibariki. Watu wakilisoma lile jina watayeyuka, watayeyuka. Kwa nini hawa ilibidi wayeyuke? Kwa nini hawa ilibidi wayeyuke? Ili Israel kupitia Yoshua wapate nafasi Ya kiutawala na kimamlaka kwenye mioyo ya wale watu ambao ni wenyeji wa kwenye lile eneo. I assure you, wewe ni mgeni kwenye huu mji, huu mji sio wa kwenu. Wewe sio Mgogo. Huu mji una wenyewe ambao ni Wagogo. Lakini I'm telling you, when you have God, when you have God, wakikuangalia wanasema, no, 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 no. Kuna mahali yuko mgeni lakini anachanua, kanisa lake linaenda. Kwa nini? He's a principal. Mjini watu hawaingii kishamba wewe. Mjini watu hawaingii kizembe. Kama ni wewe tu uliolewa ukwenu ukaingia kizembezembe, ndio maana wakashindwa kuyeyuka, wanakukalia paka kichwani. Lakini nakwambia wewe bado hujaolewa, change the gear. Change the gear. Mama mkwe akikuangalia mwenyewe anasema, hapa kweli mkwe ni naye. Haleluya. Walivyoyeyuka, kiwango cha Israel kwenye ile nchi kilipanda. I'm telling you, ishara ya kwamba your level imebadilika sio paka uwe na kitu cha kuonekana, lakini unashangaa tu kuna watu walikuwa wanakupita bila kusalimia, they don't treat you well. Unashangaa ghafla wanaanza kukuangalia kwa makini. Nini? Wameanza kuyeyuka hiyo, wameanza kuyeyuka hiyo. I declare by the grace of Almighty God, hawatakutazama kama siku zilizopita. Watayeyuka mbele yako, watayeyuka mbele yako, watayeyuka mbele. I was struggling with deliverance. Nikaanza prayers. Kadri nikaanza prayers, nikaenda kuminister, ndio na struggle zaidi. Na struggle zaidi. Na nikianza kuomba kwa muda mrefu, nalala sana. Nishaomba mimi kwa kuweka miguu kwenye ndoo ya maji. Naomba kaka kaka kaka, la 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 la, yet nalala. Yet nalala. Until one day, until one day Mungu aliponiambia nakupa identity, nakupa kitambulisho. Utambulisho ni kitu ambacho people when they look at you, either they like or not. Listen to me. Mungu akikupa utambulisho kwenye kwaya, tutajua Mungu amekupa utambulisho the more you are humble. So ukiangalia Omoni Joshua akimistreat wenyeji wa ule mji baada ya kufika. The reason watu wengi leo, pastor, wanafungua biashara haziendi, hawajui laini zao za kwenda. Ukienda kwenye njia ambayo sio ya kwako, you cannot make it, I'm telling you. Hallelujah. Hallelujah. Siku moja niko na mke wangu, anaendesha, mimi niko pembeni. Akafuata watu ambao wanatoka nje ya njia, akajua traffic ameita. Wengine wote wakapita, yeye akapigwa mkono, akaanza kupaniki. Hey, hujafunga mkanda. Nikamwambia, hey, relax. Relax. Kafika pembeni, nikamwambia poti 5 kwa 5. Ah, jitambulishe kwanza. Nikamwambia poti 5 kwa 5. Ah, jitambulishe kwanza. Nikamwambia, msamehe bwana, alifuata wale ambao walikuwa kwenye wrong line. Ah, kiongozi, mwe basi mnawaelekeza. Nikamwambia usijali, nitamuelekeza. Tukaondoka. Mbona sijaandikiwa? Nikamwambia heshimu neema. Listen to me. Every day in your life, Mungu, listen to me. Mungu amekuita wewe ni una uwezo. Let me tell you something. Kuwa utajiri haulali na kuamka nao, ila neema ya utajiri inakuwepo ndani, ila kuna sehemu lazima usurvive.
ili mapenzi ya Mungu yaweze kufanyika kwenye maisha yako. Praise the Lord. Mmoja jirani yako, wewe laini yako ni ipi? Kwa sababu kwenye laini yako ndipo unapovuta. Kwenye laini yako ndipo unapovuta. I'm telling you, kuna mtu laini yake hawezi kusocialize. Kwa sababu I'm telling you, ukikimbia kwenye njia yako utahesabu mateso ya dunia hii si kitu kama ule utukufu ambao Mungu atakuthibitisha nao kila anapokuwa anakukamilisha kila siku. Bwana asifiwe. Hao wanayeyuka mbele yao. The day niliposoma mstari nikasema, Father, ninaomba identity, ninaomba utambulisho. Mahali popote nikienda, let them wayeyuke. The reason hawakuheshimu ni kwa sababu unakimbia kwenye laini nyingi. Yaani wewe unakimbia kwenye laini nyingi. Unakimbia, I'm telling you, kuna watu wametengenezwa wao ni single phase. Tulia kwenye single phase yako. Kuna watu ni three, tulia kwenye mle jirani yako, wewe ni single phase au three phase? Yoshua anapopita nao, wale wenyeji walioko kwenye lile eneo wanayeyuka. I was talking to pastor some minutes ago tukiwa ofisini. Nikamwambia hivi, siku zote wageni kwenye mji wowote ndio wanatakiwa wamiliki kwenye huo mji wageni. Ni kanuni kwamba Mungu akikutoa, yani Mungu akikutoa kwenye ardhi ya mama yako akakupeleka kwenye ardhi nyingine, wewe uko Dodoma, wewe ni Mdengereko, uko Dodoma, wewe ni Mnyakyusa, all the way umetravel umekuja hapa, maana yake Mungu lazima akutengeneze kwenye huu mji. Ndio maana kwenye mji hutakiwi kuingia kinyonge. Ndio maana kwenye mji unatakiwa unapoingia kwenye malango ya mji. Let me tell you something today. Yesu Kristo anaingia kwenye mji wa Ninaini. Wakati anaingia kwenye mji wa Ninaini, anakuta kuna mtoto amekufa. Mungu alielewa kabisa kwenye huu mji wana udhaifu katika eneo la uzima, na ni nani wa kuondoa udhaifu? Wacha ni mtume Kristo Yesu. Yesu alipokanyaga kwenye mji akakuta mtoto amekufa, na alipokuta mtoto amekufa, Biblia yangu inaniambiaje? Yesu akamuinua mtoto, mtoto akanyanyuka. Mji mzima walikusanyika ili waende kuzika. Wengine wako makaburini, wengine wasandaa mwili. Mama kashavaa gauni jeupe, kafungwa na kilemba cha kwamba mume hauna, mtoto naye hauna. Mama katikati ya kulia, kumbe kuna neema inaingia kwenye mji. Rebo shakaravara. Na ile neema ilipoingia kwenye mji, neema ilipoingia kwenye mji ilipewa sauti ya kusikika. Ndio maana akamnyanyua mtoto, mtoto akanyanyuka. It is my prayer for you today. Mungu akupe sauti ya uzima kwenye mji huu. It is my prayer. Reality of Christ Dodoma, kwenye malango ya makao makuu ya nchi. We need this voice. It is my prayer for this voice. Nasema biashara yako ikikanyaga kwenye malango ya sehemu yoyote ile, ibebe sauti ya uzima in the mighty name of Jesus. Nasema biashara yako popote ikikanyaga, ibebe sauti ya uzima. Huyu mwanamke alikuwa analia, kumbe Mungu amemwandaa mtaalamu mmoja, bingwa mmoja, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo wa Nazareth. Alipokanyaga kwenye ule mji, kuna mtoto alinyanyuka. Na mimi nakutuma leo, pandishwa kwenye nafasi, kanyaga kwenye biashara mpya, kanyaga kwenye vitu vipya, na unapokanyaga sauti ya uzima itasikika kwako. You are a problem solver. You are a problem solver. Wewe ni mtatuzi. Nasema kwenye mji wa Dodoma, Hatutakaa kinyonge, hatutakaa kinyonge, hatutakaa kinyonge, hatutakaa kinyonge. Sisi ni wageni kwenye mji huu, lakini ni wenyeji wa serikali ya mbinguni. Sisi ni raia wa serikali ya mbinguni. Nasema hivi, when it is your time, it is your time. Yesu anaingia kwenye mji, hakuna anayemfahamu, hakuna anayemwelewa. Lakini Yesu alipoingia kwenye mji alikuta maiti, akatamka neno kinyume na ile maiti. Na mimi nakutuma leo, nikutume nisikutume, nikutume nisikutume, nikutume nisikutume. Yeye ndio Bwana mponyaji, hulituma neno lake ili tuvuke, na mimi nakuvusha ofisini kwako. Wewe ni mgeni kweli, kuna watu ni wabobezi kweli, kuna watu wamekutangulia kweli, lakini nasema hivi, receive the voice of life, receive the voice of life, receive the voice of life. I give you the new voice, nakupa sauti mpya. Usipojua njia ya kuelekea mjini kupitia laini yako, maandiko yanasemaje? Unakuwa ni mpumbavu ufanyaye kazi ya kujichosha usiku kucha, usiku kucha. You know, sometime in Dar es Salaam namkaga nasema, no, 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 mimi ni mgeni kwenye mji, mimi ni Mnyamwezi na mama yangu alikuwa Msukuma. Na drive kwenye kona zote za mji mpaka airport kule, kila kona nasema, Father, mimi ni mgeni kwenye mji huu, give me the voice. Hakuna atakayeshindwa kumiliki maviwanja hapa, hakuna atakayeshindwa kustawi hapa, hakuna atakayeshindwa kupiga hatua hapa, hakuna atakayedondoka hapa. Kwa sababu gani? Hatuingii tena kwenye mji kizembe. Shandarama samaya rababababaya. Wanafanya biashara, wakati mwingine zunguka katikati ya mji, sema Father, mimi ni mgeni kwenye mji huu. Wakati mwingine nenda kwa mkurugenzi wako, mkurugenzi amekuja kusalimia, lakini mwalimu wako unasemaje? Mimi ni mgeni kwenye kiti cha kikurugenzi, lakini hivi mema yote na marupurupu yote they belong to me, vinahusika na mimi. Nasema kanisa, this is our time. Kwenye mwaka mpya wa fedha wa kiserikali na kwenye uchaguzi tunaoelekea, we have to possess. Saa ya kubeba vitu rohoni tu pasipo kwenda nje imefika mwisho. This is our time. This is our time. Naenda kwenye mji mmoja, sikuwa naijua hii kanuni, nikafanya conference, aliyepewa nikabidhi bahasha yangu akakimbia, akakimbia. Na niko kwenye nchi ya kigeni, niliumia moyo, nikaanza kuwaza usafiri wa mabasi na kutoka kwenye ile nchi mpaka Tanzania kwa mabasi, wiki na katika na wiki na karibia wiki mbili siko barabara. Nikasema my God, what can I do? Wakati naingia kwenye ule mji, kuna mtu mmoja aliniambia kuna fellowship ya watu wachache tu, twende ukahudumu. Nikamwambia Bwana ni kwe, Mungu akaniambia kwea. Sauti nyingine nasemaje? Ukienda kule watazoea zoea upako. Sauti nyingine ananiambiaje? Nenda kabla ya ile conference kubwa. Nikaenda. Nilipofika, wakati naomba, kuna ndugu mmoja alipata hitilafu kwenye mwili wake, ni mwanaume. Wakati naomba nikamwambia, in the mighty name of Jesus Christ, I bring it back. Akamanifest. Unataka kujua ni kitu gani? I don't tell you. Na alikuwa ana depression sababu familia, mke alikimbia akaondoka na watoto. Nikiwa na waza, mwambie jirani yako, jua kuingia kwenye mji. Mwambie jua kuingia kwenye mji. Sasa sina namna ya kurudi, sina, sijafanya shopping yoyote. Na nayo ukisafiri angalau wiki ya kwanza uvae vitu vipya vipya kidogo, sema umetoka safari, zawadi nyumbani unayo vipi? Ha. Out from nowhere, yule kaka akanipigia simu, my brother pastor, where are you? Nikamwambia I'm here town. Hata kama umechoka usiongee kama umechoka. Change your language. Mwambie jirani yako, change your language. Change your language. Change your language. Badilisha lugha yako.
Nikamwambia kama una muda njoo nione sasa, kwa sababu my time is limit. I'm about to go back to Tanzania. Mpendwa, nauli sina. Nauli sina. Hotelini nimetolewa. Kwa hiyo nakaa kwa mtu mmoja tu kachumba ka nje na lala chini kwenye godoro. Lakini nikipigiwa na wadau nawaambia, we are doing well here. God is good. Lakini haya chini. I'm telling you, akaja nilipokuwepo. Akaanza tukaongea. Alafu ikaita simu ya mtu mwingine pia, naye alikuwepo kwenye ile conference. Akasema we are traveling tuenda kwenye mji mwingine. Can we see you? Nikamwambia brother, can you take me there? Ana gari, tukaenda. Tulipofika, the country director wa shirika fulani la ndege walikuwa wako wote. Nikawasalimia. Nikamwambia, oh my sister, hawatakufukuza kazi. Mimi nimejisemea tu. Si nimeona karatasi anapewa alafu analia. Sasa kwa maturity yangu ya muda huo, ya miaka hiyo, mambo ya kiroho unajifyatua according to season. Season, I'm telling you. Unajifyatua according to the season. Lakini naongea very majestic, anambia, they were, akapiga kelele akasema, you won't believe. Next week na kikao cha kusikilizwa cha discipline. Nikamwambia, hey, don't worry. Akasema, so where are you going, man of God? Nikamwambia, I supposed to leave by tomorrow back to Tanzania. How about your ticket? Ajali jamaa asisikie kule. Sema mjini kuna mipango. Inaanzia rohoni kwanza. Inaanzia wapi? Inaanzia wapi? Niko kwenye laini yangu ya utumishi na niko eneo la misionari nje ya nchi. Akamwambia, akapiga simu akamwambia mtu wake wa sales, kesho hii simu ipigie simu muda fulani, alafu atakuja ofisini. Huyo mtu akanipigia hapo hapo. Kumbe amenipa offer nilipe ticket robo of the price. Business in a robo of the price. Hela sina. Yule brother akaniambia, can you take you for dinner? Nikamwambia, I'm full but we can go. I'm full but we can go. I'm full. Remind you, walipovuka Jordan, wale watu waliyeyuka wakaheshimu authority ambayo iko ndani. My Jesus, do you understand me today? Tulipofika kula tukarudi, kesho yake asubuhi akanifuata. Remind you, I don't have anything. Kesho yake that brother ananifuata ananiambia, sijalala the all night. Ni siku ya pili ndio maana nikutafuta. Mungu ananiambia, brother ananiambia, I don't have money, ila natakiwa nikakope mahali ni clear kila bili ulionayo. Nikamwambia, nikamuuliza, are you sure? Are you sure umemsikia Mungu? Are you sure? So nianze hapa, moyoni nashukuru kwa Bwana, lakini sio paka nimuoneshe, changanyikiwa. I'm telling you, tukaenda akalipa ticket kwa hela ya mkopo aliyokuwa nayo, akanipeleka nikachukua vitu vyangu shopping haraka haraka pale kwa hela yake yeye. Nikapanda business class for the first time. Nini kilichofanyika? They melt. Waliyeyuka. Waliyeyuka. Lakini kwa nini? Nilijifunza kukabili mji wowote kabla sijakanyaga. Na nikajifunza napokanyaga kwenye mji lazima nitafute identity. Nisikilize, mtaani kwako wewe kuna mtu jina lake ndo limeandikwa pale, mtaa wa bibi fulani. Leo hii tukizungumzia Dodoma ina asili yake ni kuna mtu ambaye jina lake lilifikisha vigezo ndio likawa ndio identity ya mkoa wa Kigoma. I'm here to tell you, you won't die, hautakufa kabla haujayeyuka kikamilifu na kabla haujawa na jina. Nasema ofisini kwako pokea jina. Nasema jina lako liinuke zaidi. Jina lako liinuke zaidi. Jina lako liinuke zaidi. Jina lako liinuke zaidi. I command malango yafunguke, upokelewe kila mahali katikati ya udhaifu ulionao. May the grace of God covering up. Katikati ya udhaifu ulionao, neema iondoe udhaifu ulionao. Nimerudi da, kwani kuna mtu alijua? Let me tell you something. Joshua Anawaambia we have to do the covenant. We have to do the covenant. We have to do the covenant. Kwamba lazima na kutrain leo. Unatoka Tanzania unaenda South Africa kufuata mzigo. Unalala masaa yote kwenye ndege. Una raha gani? Una raha gani? One day I called a person. Day one. Nani mwanaume amelala. Alipigia kichwa yake. Anambia baba, nilikuwa kwenye deep sleep. Nikamwambia kwa raha. Kama kaniambia punguza ukali wa maneno, watu hawamfanani. Nikamwambia eh. The second day na kitu very sensitive, amelala tena. The third day nikasema there is something wrong somewhere. Unasafiri ile mepu tunaonyesha kwenye ndege pale kuna ramani. Jua ulikotoka ni wapi. Kabla haujaland kwenye ile nchi, iambie anga ninakuja. Hivi nisikupige sana hapo. Yesu anawaambia wananoa visu for the covenant. Hakuna neema inayofanya kazi kama hakuna covenant. Nikwambie kitu leo. Hakuna neema inayofanya kazi kama hakuna agano. Agano ndio muhimili ambao utakaosababisha neema ya Mungu ikae na mtu until the point of death. Can I repeat again? Any strong man unayemwadmire, awe ni mfanya biashara, awe ni mchungaji, awe ni mtu yoyote unayemwadmire, anayeweza kukaa muda mrefu, ni lazima awe ana agano. Yoshua anawaambia hii sio destination yetu, lakini lazima kuna watu hawana agano, ili tusije tukawa failure, ili tusije kushindwa barabarani. Ni lazima tuwe na agano, kwa sababu ili agano ndio maana wananoa visu. Ni mstari wa 3 hapo, eh? Wananoa visu. The reason wananoa visu ni kwa ajili ya agano. You want to be among of the famous manager serikalini, you need the grace. Lakini behind that grace unahitaji agano. Kwa nini? Ukiwa na neema sio kwamba hautaguswa, utaguswa, lakini ni kitu gani ambacho kitalia on your behalf? Ni kitu gani ambacho kitalia kwa niaba yako? I'm telling you in this life there's a point hata kuomba mtu utashindwa, lakini tunamwambia Mungu, kumbuka agano. Mwambie jirani yako. Sasa the child of God, daughters and son of God, si kuna saa hata unapigoga mitama sana kuomba uwezi na hauna agano, alafu kuna mavifaru umeyatibua ya huko kwenu ukingani, yalikuwa nasubiria katika eneo ambalo you cannot pray wainue mashambulizi, alafu unashangaa katikati ya kuchoka kwako kwenye hilo eneo mashambulizi yanakuja, kila kitu kina turn around. Why? You don't have any covenant. Umeajiriwa serikalini. Do you have covenant na Mungu juu ya ajira yako? Serikalini unapewa check nini? Check number. Hiyo check number yako umeiwekea covenant, umeiwekea agano ya kwamba Mungu umenipa grace ya kuajiriwa serikalini. I need this God. I need this. Wewe unafanya biashara hapa, biashara ya nguo. Je, apart from faida unayoitafuta, je, you have any covenant kwa ajili ya kukurescue na kurescue grace yako? I'm telling you, watu wote, the more grace ina increase, kadri neema inavyoongezeka ndivyo mashambulizi yanaongezeka.
Mwambie jirani yako, mwambie una agano wewe. Je, the day ulipoanza, listen be careful. The day nilipoanza kuacha kufikiria hela ya kula nitakula nini, is the day niambia, Father, this is the new grace. Father, receive my covenant offering. Kwa nikatoa sadaka ya kiagano ya kwamba chakula kwangu mimi hakitakuwa shida. Niende mahali ninywe breakfast ya 60,000 nianze kuwaza. Mtumishi, sijivuni. Na natoa mfano na kufundisha. Nafanyaje? Nafanyaje? Na kufundisha. I'm telling you kwamba unamtumia mzazi wako milioni 1, una smile. Au usemi, ah, huyu mzee naye ananisumbua. Kwa nini? Siku ulipoanza kuwahudumia wazazi wako ukahama kwenye kupeana 50,000 50, ukahamia kwenye milioni, maana yake kuna level umeingia, but you need protection. Kwa sababu when you bless your parent, ukibariki wazazi wako wanafurahi, wakifurahi unapata heri duniani. Do you understand me? Siku ulipoacha kuwaza kiatu, kiatu kwako kikawa sio shida. Je, ulimwambia Mungu, this is my covenant, mimi na uzao wangu hatutakosa kuvaa vizuri? Mtumishi anapenda anasa huyu. Sio anasa. Mungu mwenyewe aliwavalisha Israel nguo ambazo they are very expensive.
Yes.
Mungu aliwavalisha Israel nguo ambazo ni very expensive, ndio maana hazikuchakaa kwa muda wa miaka mingapi? Nguo zao hazikufanyaje?
Tena za wageni.
Nguo wamenunua Misri, lakini hazikuchakaa. Why? Covenant. Yesu anapanda patakatifu patakatifu, vazi lake linabadilika, linakuwa jeupe. Maandiko yanasemaje? Hakuna dobi yoyote anayeweza kulifua mpaka leo likatakasika. Why? Alikuwa ana covenant. Kwa hiyo kama ana covenant, garment yake ndiyo neema yake. Kwa hiyo neema yake ina agano. Kwa hiyo kama neema yake ina agano, maana yake chochote kinachokuja kwa Yesu ni kwa ajili ya faida. Ongea jirani yako. Watumishi wa Mungu, waga kila mtu ana ndoto ya maisha, lakini kuna saa ndoto inatakiwa iwe halisi. Ndoto yako itakuwaje halisi if you don't have any covenant? If you don't have any covenant, I'm telling you, siku ulioama nyumba ya 500,000 ukahamia 700,000, ulitakiwa umwambie Mungu, this is my offering, ya kwamba hapa sasa ni stop, napoelekea kwingine kwenye my own property. The day ofisini umepewa kukaimu, sio umepitishwa. Hauwezi ukafikirika kukaimu kama hauna huo uwezo. Ama unapewa kukaimu, unafurahia tu kusaini shwa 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 shwa. At the end analetwa mtu mwingine. Nisikilize, Mungu kabla hajakupa kitu anakupaga mwaliko. Ukishindwa kuelewa huo mwaliko, utabaki kuwa mtu wa kupewa mwaliko, alafu you don't celebrate the benefit ya kwenye mwaliko. Israel wanaweka covenant. Ukisoma Zaburi ya 55, Mungu anasemaje? Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano kwa jina langu. Mtafanyaje agano na jina la Mungu kama jina la Mungu halina covenant? Let me take you back. Mungu alipoiumba hii dunia aliiwekea udhaifu mkubwa sana. Maandiko yanasemaje? Palikuwa na ukiwa na utupu, alafu Roho wa Mungu akaenda akakaa juu ya uso wa maji. Alafu maandiko yanasemaje? For the first time Mungu akasema, let there be light. I'm telling you, Mungu asingesema let there be light kama uko heaven, mbinguni, haja practice nuru. Praise the Lord. Covenant Ni agreement yako wewe na Mungu. Agano ndio linakutengenezea security. Agano, kwa sababu if you have the grace, hauna agano. Kumbuka, ukiwa na grace, watu wengi they'll come to take it. Kwa kama watu wengi they'll come to take it, kumbuka dunia ina full of competition. Dunia ina ushindani mkubwa sana, lakini sisi kwa sababu ya agano hatutakiwi kukaa kwenye ushindani, tunatakiwa kukaa kwenye umiliki. Are you here? Sema kwa jina la Yesu Kristo, sitakaa katika ushindani, nitakaa katika umiliki. Ndio maana Yoshua yuko kwenye nchi. Kikawaida huwezi ukaweka agano kwenye nchi, kwenye ardhi ambayo sio ya kwako, lakini wao wanaweka agano kwenye ardhi ambayo sio ya kwao. Why? Grace. Bwana asifiwe. I'll come back here kwenye covenant. And then my Bible is very clear. Inasema wakaingia kwenye harvesting time, kwenye Passover. Wakaingia kwenye sikukuu ya Pasaka. Wakacelebrate sana chakula. Wakala sana. Alafu baada ya hapo mana ikakata. Mana ikakata. Wame experience invitation, mwaliko, ila bado they don't have that grace. Mungu anawaambia nimewapa kutoka mbinguni mana, lakini nataka sasa muhame kwenye kutegemea mana. Nataka muanze kunufaika na kilichopo kwenye hii ardhi. Lakini mtanufaika vipi na kilichopo kwenye hii ardhi kama nitaendelea kuwapa mikate every day? Lazima mlime kwenye hii ardhi. Mnapolima kwenye hii ardhi, maana yake ile neema iliyoko ndani yenu kupitia Yoshua itaanza kuwa visible, itaanza kuonekanika kwenye eneo la uchumi. Mana inakata, mana inakata. I'm telling you, unapoona kwenye laini yako kuna vitu vinakata, jua kabisa sio kwamba Mungu ameshindwa kuendelea kufanya supply, sio kwamba Mungu ameshindwa kuendelea kuhudumia. No, Mungu anakutransform uanze kuingia kwenye kiwango ambacho utaona neema iliyoko ndani yako ikikupa kusurvive. Do you understand me today? It's like kuna mtoto wako amekaa home, unamwambia enough is enough. Unamlipia kodi ya miezi 6, alafu unampa chakula for miezi 6, alafu inafika mahali unamwambia kodi ya awamu inayofuata sitakupa. Kwa lugha nyingine nini? Jitegemee. Unapoambiwa nenda kajitegemee, maana yake unatoka kwenye udhaifu, alafu ile neema sasa inaenda kwenye udhaifu wa kuwa tegemezi, inatoka kwenye mazingira ambayo unaenda kusurvive. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? I'm telling you, unapokea a certain amount of cash in every month. Inafika mahali yale marupurupu yanakata. Alafu Mungu anasemaje? Hizi per diem sio level yako. Nataka nikupeleke kwenye level nyingine. Siwezi kupeleka kwenye kiwango kingine nisipokata hii mana. Napoikata hii mana, nataka uende mahali kwingine ambako utapata kilichopo ndani ya hiyo ardhi. Okay. Eliya analishwa na mana ya kunguru. Hakuna mahali panapoandika kunguru alikuwa anapewa kile chakula. Ila maandiko yanasema kunguru na ile sehemu alikuwa amekaa vilihakikisha ya kwamba anapata kila kitu. Kwa lugha nyingine, Eliya alitunzwa na nguvu ya asili ya kiungu kwenye lile eneo. Alafu inafika mahali Mungu anamwambiaje Eliya? Toka. Eliya hakuwahi kujua ya kwamba ndani yake kuna neema. Eliya hakuwahi kujua ya kwamba yeye sio maskini. Remind you, Ametoka kumkimbia Yezebeli. Eliya hakuwahi kujua ya kwamba yeye ni tajiri. Eliya anaondoka, amepewa instruction, maelekezo, nenda, nimekuandalia mwanamke mjane. Alafu Eliya anaenda mahali ambako sio kwa tajiri, anaenda mahali ambako kuna umaskini. Praise the Lord. The reason watu wengi ukiwatoa mahali penye mkate ukapeleka mahali ambako panaonekanika hapafai, wengi wanaogopa, wanaanza kurobi wasiende hapo. Why? They don't know about this principle, my dear. Hii ni kanuni. Eliya anaenda. Kumbuka Eliya alikuwa hajui. Hivi ushawahi kukutana na kitu kwamba mimi ni mwanaume sijui kuwaza mboga? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana naambiaga wanaume, hata kama mzigo umekata, mke wako kuna muda kuongelesha usiku, mwambie tu, ile 10 million hii inaingia. Kwa nini? Ni kauli yenye utisho, lakini nabeba neema ya kwamba kama hata alikuwa amepanga kupiga kelele, hatapiga kelele, atawaza 10 million. Are we in agreement? Your husband ana kelele nyingi, sasa naambia hivi ule mchezo, si nishakwambia ule mchezo, unaongea kwa lugha ya imani sasa. Ule mchezo mimi ndo nitakarabati sebule yangu, kwani soga yangu sijakwambia? Mume wako hata kama alikuwa anapiga kelele anasema, hapa nita save costs. Kwa hiyo uta survive. Bwana Yesu asifiwe. Eliya mfumo unakata, anapelekwa mahali kwingine, anaenda mahali ambako ni kuna umaskini. Maandiko yanasema kwa Korinto, neema yake yatosha katika udhaifu mwingi. Eliya anapofika anaomba chakula kwa yule mwanamke. Mwanamke anamwambia, mimi nanuka umaskini kuliko wewe kwenye hii ardhi. Remind you pastor, Eliya yuko kwenye ardhi ya kigeni. Yeye ni mgeni kwenye ile ardhi, na mwenyeji anahitaji neema ya mgeni. Praise the Lord. Biblia inasemaje? Eliya akamwambia, nipe, hamtakufa, hamtakula. Nimekwambiaje? Neema ikikuingiza kwenye malango lazima ikupe voice of life, sauti ya uzima kwenye hilo eneo. Neema kazi yake ni kuachilia uzima kwenye eneo fulani. Ndio maana tukitoka kwenye kukamilishwa tunaenda kuwa vichaa wa kutamka uzima everywhere. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something today. Eliya anapofika pale anamwambia yule mwanamke, nipe. Eliya anapopokea kile chakula, yule mwanamke anapompa Eliya chakula, maana yake yule mwanamke anatengeneza madai kwenye neema iliyoko kwa Eliya kwa njia ya sadaka. Kwa hiyo mwanamke anatengeneza madai ya neema iliyoko kwa Eliya kwa njia ya madai ya sadaka. Hapo andiko anasemaje? Kapu alikupungua, pipa la unga alikupungua, mafuta hayakupungua. Why? The reason why? The reason why? Huyu Eliya aliama kwenye kuhudumiwa na asili ya kiungu, akaingia katika hali ya nature ya asili ya kwenye ardhi kuweza kumhudumia. It is my prayer, hii ardhi ya kokote kwenye nchi ya Tanzania itatuhudumia in the mighty name of Jesus. Nasema ardhi ya nchi hii itatuhudumia, ardhi ya Tanzania itatuhudumia, ardhi ya nchi hii itatuhudumia. Haleluya. Yesu amekaa na watu kwenye gathering kwa muda mrefu sana. Hapo wanafunzi wanamwambia Yesu, go, wafuate uambie waondoke. Why waondoke? Wanamwambia nenda kawaambia hawa waondoke. Kwa nini wanawafukuza watu waondoke? Udhaifu. Udhaifu upi? Chakula hamna. Ndio maana ukiona watu wanakukatia line na mipango, usijikombe kombe, unateseka bure. Hilo bando download ibada, Sikiliza, toka kwa miguu yako, katafute mipango mjini. Utatoka wiki ya kwanza, wiki ya pili, God will make a way. Yesu anawauliza tuna nini? Kijana mmoja akatoa samaki na mikate. Yesu aliponyosha juu, iliongezeka. Neema ya Yesu ndio ilisababisha mikate ikaongezeka. Huyu ana mikate ila ana neema ya ongezeko. Do you understand me? Kuna mahali ni pakame, kuna mahali ni hapafai kabisa. Unahitajika ukamilishwe ili ukanyage kwenye hilo eneo na sauti yako ya uzima itengeneze ongezeko. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Discuss your neighbor. Jadili. Mimi nakwambia sawa, binti zangu kama mjaolewa, eh? Yaani kuna familia hazina Mungu. Yaani hazimjui Mungu kama wewe unavyomjua. Yaani unasubiriwa tu ukanyage kwenye hiyo familia. Alafu tu ukifika raka mashaka. Yaani siku ya kwanza tu wifi zako anasema fire fire. Ime tu kumba. Yaani wanakucelebrate kwamba yaani kwamba wewe tena unakuwa hauulizi tunafunga sasa hivi mahali lini? Ni wao wanapush mambo. Why? Kule ulikokuwa unajipeleka peleka, mnasumbuana kila siku, unatengeneza energy ya uchungu, mambo yaendi. Neema yako ilikuwa haihitajiki, ni macho yako tu yalikupoteza. Lakini huku kwingine sasa ndipo unapohitajika. Ndio maana tunasemaje, ukihitajika mahali utaitwa. Do you understand me today? Do you understand me today? Do you understand me today? Eh? Mimi pastor yenu ni shahidi. Nimehubiri kwenye taasisi ya dini ambayo ilikuwa ni ngumu kwa kipindi kile kupokea watu ambao hawajasoma kwenye vyuo vyao. Lakini nilivyo penya penya, wakati mwingine uchokorawa kwenye maisha ni mzuri. Unajua kwenye maisha wewe usijifanye corporate sijui, wakati wewe bado unafanyaje? Unadonyoa donyoa. The day nilipoenda wakawa na shida, nikapewa tu kumtafsiria mtu na kizungu changu hiki hiki cha shule ya msingi Kimanga. Wakasema hii sauti ina kitu. Nikaalikwa, nikapewa Morning Glory, nikaanza kuhubiri. From there, from there, from there, from there, from there, nika penetrate everywhere. Wakati ulipoisha, mana ilipokata, maumivu yake hayakuwa ya huyu ndugu yangu ni shahidi. Yaani maumivu, yani unapigwa na jambo zito, rafiki zako watasema jamaa anachomokaje hapa? Yaani wanakutia moyo huku wanasema hili nalo ni zito. Siku mana ilipokata ndipo nilipojua ya kwamba I can minister out from this system. Nisikilize, mana inapokata ni Mungu anakuingiza kwenye mfumo ambao haujawahi kuingia. Ndio maana Yoshua huyu huyu ambaye alipita Jordan, kuna siku Mungu alimwambia njia hii haujawahi kupita. Neema lazima ikubadilishe. Ukiona haubadiliki, hakuna kinachobadilika kwenye maisha yako, jua hauna agano, hauna neema. That's why nimekuja hapa nikwambie, you have the grace and you have to come out. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wanaokunyanyasa ni kwa sababu hawajaona the energy you have. Wanaokubeza ni kwa sababu hawajaona energy you have. How you understand me today? Come, ndio maana kuna watu neema yenu ni kukata nchi na nchi. Katafute passport. Yani unajua kuna watu ndio muujiza unakuja wa safari, ndio wanahangaika na passport hawana. Hakuna wa kukudhamini. Mfuate mchungaji. Mchungaji, niandikie barua.
Au unakuta mchungaji wako naye ana connection nyingi, anakuambia ampigie huyu, passport yako inatoka. Chukua passport lako, njoo nalo Ijumaa kwenye maombi. Watu wanalia na vya kwao, wewe panda. Tulipandaga mlimani na ndugu yangu mmoja bwana. Tukakuta watu wanatafuta neema ya kuolewa. Sisi tumechoka. Unajua kwenye mfungo wa ndefu ukichoka unatafuta mtu wa kuboost. Wakaja kana dada, Bwana tupe Bwana, na sisi tukaunga hapo hapo, Bwana tupe Bwana. Bwana rafiki yangu akaniambia, my brother, tunahitaji. Baadaye wadada akasema, baba tunakushukuru umetupa waume. Nikamwambia my brother, tushuke chini. Nye, udhaifu unatesa. Udhaifu. Mimi nakwambia udhaifu unatesa. Pata picha, hauna gari ni udhaifu. Uko wapi? Church. Au utacha kuangalia saa. Au utafanyaje? Mimi nakumbuka nahubiri sina gari. I have to wake up early. Niwahi kanisani, waseme mhubiri anakuja kiatu kichafu. Nafika pale, naambia mchungaji nilikuwa napiga maombi tu hapa. Nini? Usafiri. Baada ya ibada na ninavoroana sasa, kama vile nimenyeshewa na mvua. Naenda washroom nakamua singlet yangu yote. Shati. Alafu nakaa pale namshukuru Mungu. Wakati mwingine wanasahau, wanakusahau. Mchungaji anakupigia jioni, nilikusahau kama upo. Wewe umenialika. Unanisahau vipi? Neema yake. Neema yake. Neema yake. I'm still here kwenye covenant and the grace. Kwa hiyo mana inakata. Tafsiri ni hii. Ukiona kuna vitu vimekata kwenye maisha yako, enjoy the process. Watu wengi vitu vikikata wanajilaumu. Nisikilize, neema inahitaji agano, lakini ili neema iweze kufanya kazi lazima pawepo na imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani inapokuwepo kwenye neema, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Imani inapokuwepo, Biblia inasema wamtumainiao Bwana ni lugha ya imani, ni kama mlima Sayuni, hautatikisika milele. Kumbuka, neema lazima ishughulike na kile ambacho umepewa, ambacho ni cha kwako, ambacho lazima ili uweze kuqualify lazima uweze kuwa na chaguo. Hawa mana imekata. Au maandiko yanasemaje? Wale watu ambao walitoka kule waliendelea kuwafuata, alafu mana ikakata. Neema inapotafutwa kwenye maisha yako, bado kuna mambo yataendelea kukufuata. Unashangaa siku uliotoka kwenye maombi ya mkesha, mmeomba kweli kweli, unafika nyumbani unapata ka usingizi ka dakika 20, ndio unaota unakimbizwa na bibi usiyemjua. Bwana Yesu asifiwe. Let me show you something today. Maandiko yanasemaje? Mwanzo 15:6.
Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa ni haki.
Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huku huja kwa neno la Mungu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini ni bayana ya mambo yasiyoonekanika. Imani inafanya kazi sawasawa na line. That's why huwezi kuniambia haujui nini cha kufanya kwenye maisha. I won't understand you. Niulize pastor why? Kuna kitu kinachoitwa envision. Sawa eh? Ndani yako wewe haujui kama wewe umeitwa uhubiri injili. Sawa eh? Lakini kila ukimuona mchungaji wako Godfrey hapo, na mchungaji wako alikuwa bingwa wa kurapu. Ya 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 ya. Sawa eh? Anapiga ya ya ya. Sawa eh? Kila ukimuona unamwadmire. Unasema nampenda pastor. Nampenda pastor.
Yaani kuna saa mambo yamekupiga, unakuja chachi, haufurahii neno. Unafurahia tu akusalimie, hata aseme tu shalom. Sawa eh? Alafu ghafla unaanza kumuona yeye ndani yako. Unahubiri, unafanya hivi. Maana ni Mungu anakuambia neema nilokupa inamhitaji huyu specific kwenye eneo la utumishi. Au kuna mtu unamuadmire kwenye biashara, au kuna bosi alishawahi kupita unamuadmire. Mungu anakuambia nitakufanya kuwa zaidi ya yule. Sasa unataka Mungu akwambie nini cha kufanya kwa lugha ipi? Mgeukie jirani yako. Pastor, mimi sijui cha kufanya. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Do you understand me today? Unaelewa mpaka hapo? Pastor, unajua kuona kuna mtu kanisani anasumbua, unamfukuza, unamtoa kwenye kitengo, alafu kesho yake unataka akija mazoezi yupo. Anakaa tu pale, mara amefagia na nini. Sasa mnajikuta sasa katikati ya hapo kuna udhaifu unatokea, inabidi akave gepo. Alafu mnamtangazia msamaha pasipo kujua ya kwamba sasa angalia wale ambao sasa ni wakunungunika alafu wana neema. Au wakuti kadi, unajua kadri ukipigwa na neema ndio unatakiwa ushuke chini. Wataniita tu wewe. Usijihesabie umuhimu wakati bado Mungu anakufinyanga. Mwambie jirani yako. Kuna wenzako kwenye ndoa walisema mimi naondoka, wakajaribisha kuondoka, hawakufuatwa. Kuna ndugu yetu mmoja ana hela sasa hivi, yaani hela anazo. Mke wake alijaribisha akamwambia mimi na akafuata mara ya kwanza. Kikao kikakaa, akazomewa sana. Si hela hana hata ukweni, akazomewa sana ukweni. Unajua ukiwa una hela napo hata ukweni uheshimiki. Alipofunga miguu sasa hivi wanaishia kumuona kwenye kideo tu. Why? Lakini kuna wengine walitishia wanaondoka, wakafuatwa, wakabembelezwa we mpaka wakarudi. Mungu usimtishie, anakunyoosha. Are we in agreement? Sawa. Kwa hiyo Ibrahim ameshatamkiwa baraka nyingi sana, lakini ili baraka zilizoko ndani ya Ibrahim ziweze kuwa halisi zinahitaji neema ndani ya Ibrahim. Lakini Ibrahim ili neema yake iweze kuvuta wengi, ibadilishe kila kitu kwenye ardhi, ilibidi Ibrahimu aende kwenye nchi ya ugenini ambayo inaitwa Kanaani, na tafsiri ya Kanaani ni mtumwa kwa nduguze. Maana anaenda kwenye nchi ambayo anapofika kwenye lango la ule mji, la ile nchi, kitu cha kwanza ambacho Ibrahimu alikifanya, aliachilia sadaka. Alipoachilia sadaka ndipo akaanza kupeleleza. Akapeleleza we. Baadaye akajikuta anarudi pale pale kwenye lango la mji. Ibrahim amekaa miaka yote hana mtoto. Udhaifu wa Ibrahim, hana mtoto. Neema ya Bwana yani tosha. Mungu hawezi akampa Ibrahimu mtoto mpaka Ibrahimu afike kwenye kigezo cha kuwa na imani. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ibrahim anatakiwa afike kwenye kigezo cha nini? Cha kuwa na imani. Unaombewa kila siku, nenda kajenge nyumba, I receive. Ukitoka nje, kodi yenyewe ina ni shida. Lakini kumbe the moment imani inapokuwa iko ndani yako, Mungu anakuhesabia haki. Haki ni kitu ambacho ni stahiki yako. Haki ni kitu ambacho Mungu anakichekecha kwenye mahakama kuu, alafu anasema huyu sasa, hili ndio fungu lake. Kwa hiyo Ibrahimu anahesabiwa haki.
Kuhesabiwa haki kwa Ibrahimu ndiko kunapomtengeneza Ibrahimu kuwa mbarikiwa wa kila mahali. Kwa nini mpaka leo tunasema Mungu wa Ibrahimu? Tunasema Mungu wa Ibrahimu kwa sababu kuna neema kwenye maisha ya Ibrahimu, lakini ili neema ifanye kazi, ili baraka za Ibrahimu zitoke nje, ilibidi ahesabiwe haki. Kwa taarifa yako, Ibrahimu alitakiwa apate mtoto na kubarikiwa kama imani isingehusika. Siku alioambiwa na yule mfalme Ibrahim, sura ya 14, ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, aliumba mbingu na nchi. Ndio siku Ibrahim alitakiwa bali aone mtoto, lakini akaondoka because Ibrahim ana neema, lakini hajijui kwamba ana neema. Ile neema iliyoko ndani yake iweze kutoka, kuna kesi ya udhaifu. Kuna kesi ya udhaifu. Hipi hana mtoto. Ibrahimu kila saa. Unajua nikwambie kitu mtumishi wa Mungu, eh? Yaani hapo ulipokaa unamwadimaya mwenzako, lakini mwenzako pia anakuadimaya. Sio unajua shida si Waswahili hatuambiani. Lakini ukiangalia mzigo unao mwenzako ni mkubwa kwa kwako. Mgeukie jirani yako mwambie mwenzako naye anapitia kwake. Mgeukie. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Kuna mtu alinifuata akaniambia, baba, na maombi mazito sana. Nikamwambia yapi? Natamani niwe mama mtumishi. Alafu nikamwangalia. Nikafanyaje? Mtu akanifuata, napenda kuwa kama wewe. Alafu napita kwenye wakati fulani ambao una vurugu nyingi. Nikamwangalia. Nikamwangalia, nikasema ungejua. Ungejua. Listen to me very careful. Hakuna njia utakayoendea ambayo ni tamu tu. I'm telling you, hakuna. I tell you the truth. Nakwambia nini? Ukweli. Sawa eh? I'm telling you, chochote unachokipenda ili uweze kuishi nacho, you need the grace. Na neema ni gharama. Fikiria Ibrahim, Mungu anamhesabia haki kwa njia ya imani. Anamtokea Ibrahim, anamwambia toka nje, angalia hivi vitu. Alafu anamwambiaje? Amini mimi nakupa. Alafu ukishuka chini, ukishuka hapo chini, ukishuka hapo chini unamkuta Ibrahim anatoa sadaka ya agano. Jadili na jirani yako. Jadili na jirani yako. Jadili na jirani yako hapo. Jadili. Mwambie udhaifu wetu unatofautiana. Hapa mambo mbili tu. Mwambie hapo ni nini? Hapo ni nini? Hapo ni mbinu. Listen to me. Ukisoma hapo chini, Ibrahim anaweka agano. Na wakati anaweka agano, Mungu aseme naye. Cha kwanza anachomwambia Mungu, udhaifu. Sina mtoto atakaye miliki. Kwa lugha nyingine, Ibrahim hakuridhika na nyota alizoonyeshwa until udhaifu wake umekamilika. Is the principle. Ndio maana kuna vitu unavyo lakini bado haujalizika. Tabia ya neema ni kukuonesha ya kwamba haujafika mahali ambako watu wanaona umefika. Praise the Lord. Praise the Lord. Biblia inaniambiaje? Nisomee mtumishi Isaya 51 mstari wa kwanza na wa pili. I'm about to finish.
Isaya 51 mstari wa kwanza na wa pili. Nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki, ninyi mnaomtafuta Bwana. Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Mwangalieni Ibrahim baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimwita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi.
Mtumishi, turudi tena pale ambako anatoa ile sadaka. Wakati mtumishi anarudisha pale, nataka uangalie maneno. Mungu anasemaje? Angalia, nilimuita mmoja nikamfanya. Basi mtumishi, soma Biblia yako hapo mtumishi.
Mwanzo 15:6. Akamwamini Bwana,
Akamwamini Bwana,
naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
akamhesabia jambo hilo kuwa haki.
Haki.
Tusike pale chini, sio ni mstari wa 15 sio au wa 8? Wa 8 kwenye covenant.
E Bwana, nipataje kujua ya kwamba nitairithi?
Sasa sikilize, anamuuliza Mungu, je, nitajuaje ya kwamba kwenye ardhi ambayo mimi ni mgeni nitarithi vipi? Kumbuka, ukienda kwenye ardhi yoyote, vita ya kwanza ya ile ardhi ni kukutengenezea maisha kama ya wenyeji wa kwenye lile eneo. Ukienda kwenye kanisa, watu wanaopenda kusali, culture ya kwanza ambayo utaipokea ni kupenda kusali. Ukienda kwenye kanisa unaamini utakatifu ni kuvaa namna fulani, utajikuta ya kwamba una culture ya kubadilisha nini? Mavazi. Ukifikiria kwamba matendo ya mwili ndio yakupayo nini? Utakatifu. Tunaona mpaka hapo? Anasema nitawezaje kurithi kwenye nchi hii ya ugenini? We are here in Dodoma. Na wengine mtaenda kwenye different areas, maeneo tofauti tofauti. Utawezaje kurithi kwenye maeneo tofauti tofauti? Anataka kujua, kwa lugha nyingine anataka athibitishwe, uthibitisho ya kwamba kweli umenakishia juu ya neema nilionayo, lakini mimi na udhaifu, udhaifu nilionao nithibitishie. Tuende mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 9. Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na ua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana hujatimia uovu wa Waamori bado.
Sasa hapo nisikize kwa makini kabla sija drop the microphone today. Sawa eh? Sababu ya Yoshua alipoingia baada ya kuvuka Jordan, wenyeji wa mji wakayeyuka, ni kwa sababu Yoshua aliuangalia mwamba, mwamba wenyewe ambao ni Ibrahim. Hapo tuko sawa? Mwambie jirani yako, Yoshua alivuka kwa sababu ya mwamba, kwa sababu hii ni ahadi ya urithi. Hii ni ahadi ya nini? Na kanuni ya urithi iko kwenye Zaburi ya Mithali kwamba baba huacha urithi kwa wana wa. Kwa hiyo wakati Yoshua anavuka na Israel, the same thing even to Moses. Kilichomwezesha Musa akavuka bahari ya Shamu, not because of the prayer, si kwa sababu ya maombi aliyoyafanya Musa kwa Mungu, never, never. Ni kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Ibrahim, katikati ya udhaifu aliokuwa nao, Mungu alimtokea akataka uthibitisho ya kwamba kizazi na kizazi vitaishi vipi. Kumbuka Ibrahim ametokewa kwenye ardhi ya ugenini. Ametokewa kwenye ardhi ya ugenini, sio kwao, ni kwenye ardhi ya ugenini, ardhi ambayo baba yake alishindwa kwenda, ila yeye aliingia. Kwa hiyo Ibrahimu alipochukua wale wanyama, wakampasua mnyama katikati.
Walipopasua mnyama katikati, akaweka huku na huku. Alipokuwa anajaribu kupita kuangalia ile sadaka wa Mungu anaipokea, akapigwa na usingizi mzito. Alipopigwa na usingizi mzito, Mungu akamwambia kwa habari ya urithi wa mambo yajayo. Na Mungu anamwambiaje? Uzao utaenda kwenye nchi ya ugenini, na ile nchi ya ugenini watafanikiwa sana. Kwa hiyo utafanikiwa kwa sababu uzao wako una neema ya utajiri na heshima. Kwa hiyo wanapoenda kule ni ishara ya kwamba pamoja watateseka sana, ila neema hii yako Ibrahimu nitaipeleka mpaka kwa wao, kizazi na kizazi, kizazi na kizazi. Kwa wakifika utumwani Misri wataweka kama watumwa. Niko hapa kukwambia, watu kazini wakikufanya kama kibarua, usijali sana, maana kuna alama unaiacha. Hata kama wako juu yako, lakini kuna alama unaiacha. Waisraeli walikuwa wanyonge, lakini walikuwa wanyonge kiutawala, lakini neema waliokuwa nayo ndio iliyojenga mapiramidi Misri. Neema waliokuwa nayo ndio isababisha majengo yakajengwa. Karabashakarapata. Let me tell you something. Kilichomweka Yusufu kwenye kile cheo sio kwa sababu Yusufu alifaa, ni kwa sababu ya neema iliyokuwa juu ya Ibrahimu. Kuna watu mtaenda kuweka agano kesho, na kuna mambo yatafanyika kizazi na kizazi, sio kwa sababu yao, kwa sababu ya neema. Ndio maana waliobeba neema ya utangulizi, waliobeba neema ya mfano, vita yao ni kubwa, vita yao ni kubwa, vita yao ni kubwa. Ninaendaga airport na uhakika ili ombi shetani hawezi kulizuia. Nikikaaga pale usiku naomba airport, sio kwamba nasafiri, naenda kuomba. Naomba Mungu saa ije macho yangu yakashuhudie watu wakipanda ndege kuja Tanzania kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kufunguliwa. Let me tell you something. Iandike tarehe ya leo, miaka itapita, neno hilo kwa neema ya Bwana litaweza kutokea, litaweza kufanyika. Yusufu anakaa na Farao, sio kwa sababu Farao alimpenda Yusufu, ni kwa sababu ya neema aliyoiacha Ibrahimu. Ibrahimu anateseka na udhaifu wa kutokuwa na mtoto. Ni kweli Ibrahimu hana mtoto, ni kweli amempata Ishmaeli, lakini Ishmaeli alibeba neema itokayo kwenye kizazi. Kuna mambo tumeomba Mungu ametujibu, lakini hatuyafurahi sana. Kwa nini? Watu wengine wanasema mbona una kila kitu lakini hauna raha? Waambie neema juu ya neema ninaisubiria. Ndio anasema hivi, kwenye mji wa Dodoma hautakarabashata. Neema itakupa kumiliki, neema itakupa kujenga. Wajukuu wakiwa wanataja mali za babu yao, wanasema kuna kipindi babu alikaa Dodoma, alijenga hiki, alifanya hiki. Let me tell you something. My mother, mama yangu kabla hajafa aliniwekea agano kwenye madhabahu. Kwa mtu akitaka kushughulika na mimi atafute maneno ambayo mama yangu Rea, tulikuwa tuko na pastor prophet, akaninyanyua akaniambia, Lea ndo nani? Nikamwambia mama yangu. Akaniambia hakuna atakaye kugusa, na mwana mama yako akiweka agano kabla hajafa. Let me tell you something. Kuna watu tutaiambia ardhi ya Dodoma, na Dodoma ndio Tanzania wapendwa. Dodoma ndio Tanzania wapendwa. Ndio maana anga ya Dodoma ni tofauti na mahali popote. Mimi nakuhakikishia tarabashatarapata, kuna agano tutaliweka, utashangaa milango inafunguka, milango inafunguka. Kwa nini milango itafunguka? Because of the grace. Neema yenye imani ndani yake, neema yenye imani ndani yake. Sio wenye bidii pasta ndio wanaopata vitu, wenye I declare in the mighty name of Jesus, Walivyoshindwa kufanya wao, sisi tutapita na huo udhaifu. I declare in the mighty name of Jesus. Haijalishi hakuna aliyewahi kwenda ng'ambo kwenye familia unayotoka, nasema ujuzi ulioko ndani yako utakupeleka mataifa na mataifa. Ibrahimu hajawahi kwenda Misri zaidi ya Kanani. Ibrahimu kama ni passport yake ina visa moja tu ya Kanani, lakini anaambiwa ya kwamba uzao wako utakanyaga. My Jesus. Ah, my Jesus. My Jesus. My Jesus. My Jesus. Kuna sana sikaga ramani ya dunia, naambia wewe ramani ya dunia, mimi nitakanyaga nitakaposhindwa kufika. My generation they will step. My generation they will step. My people watakanyaga. Nasema hivi, kuna watu mtaishia tu kuwa wakurugenzi, lakini kizazi chako kitakuwa mawaziri kwenye taifa hili, lakini kizazi chako kitakaa mahali. Na uambiaga mkoa wangu wa Shinyanga na mkoa wangu wa Mwanza, hamjawahi kutoa jemedari. Ni wametoka viongozi wa serikali, wamekaa kwenye vyeo tofauti tofauti. Na uambia mkoa, kuna mashine inakuja itakayopepesha bendera ya Yesu, itakayopenetrate kila mahali. Wacha tutamke mema kwa sababu yanatuhitaji. Wacha tutamke mema kwa sababu yanatuhitaji. Imandorobosabaya korobosakabara korobosakabara. Wametudharau kwa sababu ya udhaifu, wametuweka kando kwa sababu ya udhaifu. Kumbe katikati ya udhaifu iko sauti ya Mungu juu ya neema, juu ya neema. Bidii haitaweza kutusaidia, ila neema. Weka neema na bidii, nini kinazaliwa? Weka neema na bidii. Ibrahimu anaambiwa, wewe Misri hautaenda, ila watoto wako watakanyaga, na uzao wa watoto wako watakanyaga. Nasema hivi, neema inatengeneza viwango. Ninaona kiwango kipya kwako, naona kiwango kipya kwako, naona kiwango kipya kwako, naona kiwango kipya kwako, naona kiwango kipya kwako. Nenda kajenge, nenda kafungue viwanda, nenda kafungue biashara, wacha ukajulikane kila mahali. Anayejulikana kwa neema waga ashushwi, anayejulikana kwa neema waga ashushwi, anayeinuliwa na neema waga hawekwi chini. Mnanielewa Dodoma hapa? Mnanielewa hapa? Mimi naongea na nchi hapa, naenda huko kwenye nchi hapa. Maandiko yanasemaje? Uzao wako. Ibrahimu anaambiwa hana mtoto, lakini tayari kuna picha ya uhalisia. Alafu kwenye Isaya anasemaje? Uangalieni mwamba. My Jesus. Uangalieni mwamba, uangalieni mwamba. Mnapouangalia mwamba huu, mwamba pastor, niliuita ukiwa mmoja, yeye na Sara wakawa kitu kimoja. Maana watu wakiambatana kuwa kitu kimoja. Alikuwa na udhaifu, lakini neema haikumpa mtoto mmoja tu. Neema ilimpa kabila 12 za Israeli. I speak from my heart. Katikati ya udhaifu ulionao, neema itakupa ongezeko. Katikati ya udhaifu ulionao, sizungumzi biashara ya kupapasa hapa, sizungumzi cheo cha majuto hapa, nazungumzia mlango ukifunguka, nobody will shut down, nobody will shut down, hakuna atakayeuzuia. Nazungumzia dimension hapa, tukikanyaga na kanisa yetu ya Dodoma, watu wakitaka kujifunza juu ya utawala, they'll come here. Juu ya nguvu ya neno, they'll come here. Tuko kwenye kizazi ambacho watu wanaichakachua injili, lakini neema ya hapa Umezaliwa kwenye maumivu makali. Irobosakarabara taramasakarabara. Mimi sioni udhaifu wako, naona neema ikikaa kwenye udhaifu. I don't see umaskini wako, naona neema. Sioni anguko lako, ninaona neema. Ninakunyanyua na kutuma. Go far, go far, go far. Nenda mbali, neema ikuja baba. Praise the Lord. This year March nilikuwa niko US na tulikuwa wahubiri wengi tumealikwa. Wakasuka pale miamba na mimi nilikuwa ndio speaker, wakaribia na mwisho. Alafu yule bishop akanambia, kijana wangu ameniambia hajui Kiswahili ila amekata baadhi ya manifestation za ukiwa unaombea watu na kuhubiri. Nikamwambia basi pastor, nafundisha through Swahili there. Akamwambia don't worry. Nimesimama tu kwenye liskrini likubwa. Wakasema we have the pastor from Tanzania. Wakati tu wa manifestation ya kitu kilichokatwa kwenye ibada fulani, watu wakaanza kuvomit, watu wakaanza kutapika, watu wakaanza kufunguliwa. I'm telling you, ile kitu ilikuwa ni mahubiri tosha. Nilipomaliza pale, walinitazama tofauti, waliniangalia tofauti. Na mimi nasema hivi, kakanyage mbele yao. Haijalishi tunaingiaje, tunakanyaga mbele yao. Na tukikanyaga mbele yao, kilichopo ndani kitapiga kelele. Baba yangu, kilichopo ndani kitapiga kelele. Ni kweli hatuna watu wa kutuinulia CV zetu, ila neema itaenda kwa wahusika. Ni kweli hatuna watu watakaotuzungumzia vizuri. Watu wanatujua kwa udhaifu wetu, watu wanatujua kwa unyonge wetu, ila neema itazungumza kwa ajili yetu. Mimi nimeiona neema, nimeiona neema, nimeiona neema. Hapa Reality sisi tumeiona neema. Ita sisi tumeanzisha, hatuna hata chombo cha muziki, hatuna mtu yoyote. Tulitumia taasisi hii imeanza tukiwa zero, tukiwa hatuna chochote. Tulichokuwa nacho, nendeni mkavue watu, nendeni. Tulipokanyaga hapa 2013 na 14 hatukujua kama tutaweka kanisa, lakini tulifanya mkutano Chimwaga. Haikuwa rahisi, lakini neema ilituandalia mazingira ya leo. I declare in the mighty name of Jesus, hata kama una mtoto, hata kama una chochote, nimetumwa nikwambie kuna mwamba wa kuangalia ambaye ni Ibrahimu, na huyo Ibrahimu aliitwa mmoja, matokeo yakawepo. Nimekuluma nikwambie, iko neema yenye matokeo, iko neema yenye matokeo, iko neema yenye matokeo, iko neema yenye matokeo, iko neema yenye matokeo. I see the grace. Naiona neema, naiona neema, naiona neema, naiona neema, naiona neema inaenda kwa watarabashara. I see the work of the grace. Naiona kazi ya neema. Anatuambia tuangalie ule mwamba, tuangalie ule mwamba, tuangalie ule mwamba ambao uliitwa mmoja, kwa neema uliongezeka. Nimetumwa nikwambie, katikati ya pori, katikati ya udhaifu, Yehova anakuongeza, anakuinua. Nenda mahali unakostahili, nenda mahali unakostahili. I feel power, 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 power. I feel the power of the grace. I feel the power of the grace. Mungu ananiambia hapa kuna watu 23 wametolewa kwenye viti vyao, wametolewa kwenye nafasi zao.
Na walitolewa toka wakiwa tumboni, walitolewa toka wakiwa tumboni, walitolewa toka wakiwa tumboni. Ashukuriwe Mchungaji Godfrey aliyesema wacha semina iwepo. Na mimi nasema hivi, yoyote ambaye nuru yake iliondolewa toka akiwa tumboni, I feel the power. Naiona nguvu ya neema, naiona nguvu ya neema, naiona nguvu ya neema. Mungu ananiambia kuna watengeneza njia hapa, kuna watengeneza njia hapa. Hawa hawasubiri maombi ya kesho, natakiwa nitamke neno kwa ajili yao. Na waita watengeneza njia, watengeneza njia, wasaidiwe, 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 wasaidiwe. Kuna kitu kinafanyika kwenye mgongo wa mtengeneza njia. Kuna mtengeneza njia hapa, kuna kitu kinafanyika kwenye mgongo wake, kuna kitu kinafanyika kwenye mgongo wake. Father, in the mighty name of Jesus, Baba, kama anavyopanda ngazi za hii madhabahu, wainue walioteseka, waliokandamizwa toka wakiwa kwenye matumbo ya wazazi wao. Maana this is the time, this is the time, this is the time, this is the time, this is the time. Karabashaka warobosaka rabara. Israeli wakasema, kando kando ya mto Babeli ndipo tulipoketi, kando kando ya mto Babeli ndipo tulipoketi, tukakumbuka nyumbani, tukasema nyumbani tutaimbaje nyimbo za utumwa tukiwa tuko kwenye mazingira ya ugenini? Kwa lugha nyingine, ugenini sio mahali pa kuimba nyimbo za utumwa. Amuiyo tutabashakarabara. Kuna watu wana lugha za utumwa, kuna watu wana lugha za utumwa, kuna watu wana lugha za utumwa. I command them out. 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 Before I drop the microphone, kuna mtu ninaona kila ukiomba juu ya eneo uliopo vita inaongezeka, lakini wanachokufanyia wanakufunga macho yako, hauwezi kuona tena nguvu iliyoko ndani yako. Ninafungua your eyes, nafungua macho yako, nafungua macho yako, nafungua macho yako, ninafungua macho yako, macho, macho, macho. Sema asante Yesu, sema asante Yesu. Upande huu nyanyukeni, upande huu huko nilipo, niangalieni, niangalieni mimi tu, don't worry, just look at me, just look at me, niangalie mimi tu, look at me, look at me. Touch your stomach, touch your stomach. Tendeni, tendeni. Gusa kiuno chako. Yes, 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 yes. Touch your stomach, touch your stomach. Niangalieni, kuna kitu kinafanyika specific upande huu. Niangalieni tu, niangalieni tu. Niangalieni tu. This side. This side kuna emergency cases upande huu. Msaidie, msaidie huyu. Yes, msaidie. Look at me. I bless you. I bless you all. I bless you all. Mpe Yesu makofi. Ketini.